Mchezo wa raundi ya 20 ambao unakwenda kukutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prisons. Ya Prisons dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni suluhu ya bila kufungana. Naam, Ayawi Ayawi sasa amekuwa kipenga cha mwamuzi tayari kimeshapulizwa. Ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Ana control ngoma vyema kabisa Abdi Banda. Imewekwa cross ndani kule sasa na Tanzania Prisons katika nafasi yao ya kujidai na kwenda kupasia mpira ambao unadhibitiwa. Alijaribu kupiga vyema Tariki Simba. Idd Kipagwile. Apollo. Apollo! Imepigwa ndefu. Ni 1v1 katika nafasi nzuri, mlinda mlango na mponyoko na kijana katika kamba. Ni bao la kwanza kwa Tanzania Prisons. Bao ambalo limekwenda kuwanyanyua wachezaji katika bench. Idd Kipagwile anafinywa kwanza, Kipagwile achia pasi ho. Wanafanikiwa kwenda kuondosha majanga katika lango lao Prisons. Imewekwa chini Nyango. Bado shida iko pale pale, jaribu kutuma kombola, mlinda mlango anakataa. Bado boli ipo ndani ya uwanja. Tafsiri ya mwamuzi ni fair challenge. Adamu Omari ameshasogea katika eneo zuri sasa, anakwenda kukamata mlinda mlango Kisimba. Anaachia pasi chini chini, mpira ambao unadhibitiwa bado, anakwenda kuachia fataki, lakini mpira unanaswa na mlinda mlango ambaye anakwenda kuanzisha boli haraka haraka. Mpira ambao umeanzishwa haraka haraka, cheza kwa kichwa, nafasi kwa upande wao Dodoma. Hey, anakwenda kukamata mlinda mlango, nafasi kule, yuko chini. Ngassa anapenyeza pasi nzuri, lakini unafanikiwa kudhibiti bado, nafasi nyingine tena. Adam Omari umegoma, bado umiliki upo kwa Adam Omari. Idd Kipagwile anakamata mlinda mlango na kutoa nje, bado upo katika eneo la kucheza. Amekiwa tena Salimini Hoza, anajeza majalo ndani, ni wao tena Dodoma, anakwenda kujaribu kupiga, lakini jaribio lake limekwenda nje, limeota mbawa. Mwana Kibuta, Salimini Hoza kwenda kutoa nje mlinda mlango. Jaribio la mwisho katika mchezo kipindi cha kwanza. Kipenga cha mwamuzi kinakwenda kukamilisha 45 dakika za kipindi cha kwanza. Amejiunga na Tanzania Prisons katika dirisha hili dogo na amekuwa na mwendelezo mzuri. Wanaondoka sasa katika nafasi nzuri. Adamu Omari anapenyeza pasi nzuri, nafasi kwa Tanzania Prisons. Oh! Anakwenda kukataa mlinda mlango, lakini tayari walikuwa katika eneo la kuotea. Salimini Hoza. Salimini Hoza anajaza majalo ndani, jeza kichwa kule ndani ya kamba. Paul Peter Kasunda anakwenda kuwaita kati Tanzania Prisons. Ilipigwa cross elekezi, cross ya ubaya ambayo ikapeleka ubaya katika kamba za Tanzania Prisons. Ni bao la sita kwa Paul Peter Kasunda. Alimimina krosi Salimini Hoza, ikajaa katika utosi wa Paul Peter Kasunda kwenda kubatiza Reliant Lusajo. Wanakataa Prisons, shida iko pale pale. Ni wao sasa Dodoma, kamba! Wanakwenda kuweka chuma pili katika kamba. Sasa kumeanza kuchangamka Dodoma. Dodoma wana namba zao. Shida ilianzia hapa kwa Paul Peter akiwekewa Obata, Idd Kipagwile akaenda kupasi mpira katika kamba. Wanao sasa na wanasogea tena katika lango. Adam Omari anakamata mlinda mlango Daniel Mgore. Kipagwile, Apollo Onyango, Apollo anakwenda kupangusa mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Prisons. Apollo Onyango anaitenga vyema nzuri ile kabisa. Adam Omari Beno kukunjua msuli wake, na hii ni nafasi ambayo alitengiwa Beno kutoka kwa Adam Omari cha Tanzania Prisons. Kwenda kujaza ndani mpira unatolewa nje na Dodoma Jiji. Ni kona inapigwa kuelekea katika lango la Dodoma. Jaza Beno kona ndani, mlinda mlango anakataa. Ana control ball vyema, anaunganisha moja kwa moja. Inakwenda kuongezwa na kichwa, mpira ambao ni foul kwa tafsiri ya mwamuzi. Hey. Ni 2-2 kwa tafsiri ya mwamuzi. Ni bao la kusawazishwa ambalo limekwenda kukata matumaini ya Dodoma. Ilipigwa kona, mlinda mlango akapangua, ikajaa katika mguu ambao ukawenda kugonga katika mwamba na kuingia ndani ya kamba. Nafasi kwake Paul Peter, wamejichanganya wenyewe. Mwana Kibuta ameucheza mpira ambao umebatiza kwa upande wa Prisons na wanakwenda kunufaika kupata faida ya kona. Huu ni muda ambao unahitajika kuwa makini zaidi uwanjani, hususan katika dakika hizi za lala salama kwa upande wa Prisons. Weka kona ndani, kurejesha kichwa, kamba. Nimeyazungumza haya kabla hata kona haijapigwa. Utulivu katika eneo la ulinzi ulikosekana na Dodoma Jiji wanakwenda kuweka msumari wa tatu. Alama tatu ngumu zinakwenda kusalia hapa Jamhuri. Ilikunjwa ama kumiminwa kona, akaenda kuweka uadui katika lango. Kocha wa Tanzania Prisons anachokiona ni kigumu kukitazama, hakifurahishi wala akitamaziki. Ndiyo boli, ndiyo football. Full time Dodoma Jiji 3, Tanzania Prisons 2. Mimi ni Sefu Bongi.